IShowSpeed, Kenya's IShowSpeed.
Vinde, vinde.
IShowSpeed.
Nani mshinda mbio?
The reaction must I. Simsekana ni Omanyala.
My what?
Omanyala.
Omanyala.
Umeona hiyo video nani? Ya Jeff Koinange. Mahu? Umecheki?
Yes.
Umecheki?
Show me, show me, show me.
Anapeleka kwa kibandaski.
Show me.
Don't say you have not seen it,
Yeah, man, you know what? I don't see it.
Sasa jamaa mbele, lakini yawe, niacha tu nikuonyeshe kabla ni judge. Let me not judge before you have seen what it is that he did.
Yes. What did?
Let me show you so that you can judge for yourself.
What did he did?
Alienda alipeleka kwa kibandaski na kabla unajua sio msee yani anakuwa amejieka yani like azi hawezi fika yani ile design yenyewe.
As if
Ako na maganji yani.
She Yeah, man.
Kiplani, you get it? Yeah. Cha tuone GF
Be.
Jeff Koinange ati Jeff. Jeff Kibe.
Jeff Mwinage.
Na by the way msee unajua nasikianga ni relative wa Kenyatta.
What?
Eating street food. Yaani hadi inajisearch tu. Yeah.
Tuko kwa kibanda bana, kula na mkono. Toa nyama yote. Hiyo yote kula.
It's a skin.
Kula man. Inakupatia vitamin U. Hivyo. Very nice.
Do I still have my teeth?
Kwani amelelewa wapi?
Sijui, but see, I guess amelelewa Kenya lakini alikuwa na work kama nini? Kama hostess, host. Maboy wakiwa host. Wale mademu wenye kupitisha madrink kwa ndege ni hostess.
Hostess.
So boy ni host. Ama ni hostess pia. Sasa alikuwa boy alikuwa.
Bia, bia, bia.
Bia.
Ba boy.
Baba hazi kwa ndege kwani
Elfin ba boy.
So kuna hii sasa acha nikuonyeshe hiyo ma what? Manage.
I don't eat manage.
Ati idea juu managu ni nini?
Kwani kwao ni wapi? Tunakwambia alizaliwa usiku akajipata kana hiyo pia.
Ah, hizi
Sasa ilikuwa tukua ake transport kuja kana hiyo.
Matumbo. Matumbo. Ah, ndio hiyo matumbo.
Matumbo.
Never.
Managu.
Mahu?
Managu.
What is that, man?
Managu. Vegetables, like kienyeji vegetables.
Is it like spinach?
Not spinach. Just like spinach, but not spinach.
Does it have Royco?
We'll see.
Royco.
Umewahi kula matumbo?
Mama.
Matumbo.
What is that?
Kwani si
Is it intestine?
Hajui matumbo, hajui managu. Imagine.
Was that?
How's that? Sasa alikuwa anaambiwa ati managu, mahu.
Was that
Mahu.
Mahu, mahu. Mahu, yes, mahu kaku kaingi.
Mahu. Many clothes. Dodero,
Kikombe, seven, got kikombe, many clothes.
ni hiyo ni
Dodero.
Unajua alikuwa anasikia kikombe inamaanisha
Kiko.
Azizi.
Ba.
Inamaanisha sikumbuki hiyo jina.
Iko na kukomba.
Sawa sawa zi. So Vindi alipatana na Andrew Kibe and his reaction was overrated.
Wow, flabbergasting.
Ali overrate hiyo. Sijui, lakini unajua huwezi jua vile yeye anakuwa amemweka mahali wapi.
Ulize. Ukipatana na Kasongo sema Kasongo amekuja kuokolea. Sasa si Kasongo basi hizi yo.
Sirudie hiyo swali.
Unye basi.
Hata hiyo swali usirudie. Lakini I get msee yani mwenye una envy ama kitu.
But sasa na show man na mshow bana wow yes juu hata kama furahia si content fanya ki content yani kile kufurahia hadi wow yeah lakini mimi kenye unalia kwa nini unalia bana?
Bana. Kiplani. But unacheki? Sasa unacheki
Hiyo kulia kwanza pale kwa King Cakes.
kwa King Cakes.
No kulia bana zi.
Kulia naye zi.
Bana.
As in hiyo exaggerate.
Umeenda sana, umeenda sana nani.
But unacheki nani Vindi ni kana dai kupiga yeye sana dai kujiplace kama IShowSpeed ile design yenye ana react kama yeye.
Si ni pole pole jo. Nataka
As in yeye akipatana na mzee yote tu yani anataka kuange na hiyo reaction tu unique over the bar, amechachisha yake yote nini.
Jua ni wawili na amechekesha hiyo design.
Sifanya kama Tom and Jerry basi venye huyo Jerry akipata yeye. Hiyo wow, like, ama ni tears of joy.
Crocodile tears.
Crocodile tears.
Eh, ah,
Crocodile tears bana ni ngumu kujua utaipataje kwa maji crocodile tears.
kuzi nini? Ah, ziusikiza crocodile tears nilikuwa nasikia ati inakuanga phrase yenyewe. Ati crocodile ikikukula ama ikikula mnyama yote, throat yake inakuwa konde sana. Ati sasa ikikumeza lazima ilie. Lazima nasikia uchungu hadi inalia. So unacheki mnyama ati inalia.
Prove, prove, prove bana.
Ah, bana.
Hey, prove bana do ati inalia ati hiyo kitu venye inameza miguu.
So unasikia ati ikilia, eh. Sasa ikilia
Miguu ya swala hivyo hivyo. Prove crocodile tears bana, unajua hiyo aje kwa maji.
crocodile tears. Zi, azin, mbona wazee walisema hivyo crocodile tears?
Inalia kwa maji. Sijui ni ngumu kujua.
Zi.
Those are crocodile tears, cheki.
Ah, acha nikuulize.
Unaniambiaje umelia wewe unalilia kwa maji.
Crocodiles bado you live on earth.
Sikatai lakini sasa probably
Probably what?
utaipata kwa maji.
Most probably. Eh. Lakini bado ikiwa crocodile nikaa useme kitu kaa frog tears. Frog inaweza kuwa kwa maji ama inaweza kuwa kwa land.
Sasa sema wewe sasa nataka nitolee hiyo meaning of that.
Ah, ndio hiyo. Ah, ndio hiyo.
Prey, meaning they're actually not sad at all. If a crocodile eats a human, they'll actually cry real tears. Now, some people think they were just pretending to be sad, and this is where we get the term crocodile tears, which means you fake your sadness.
Ah. Yaani I don't believe it bado.
But this actually happens because a crocodile's eyes dry out when it leaves the water, and this causes them to produce tears to keep them wet
Bado sijaamini. Yes.
Mm.
while eating their prey, meaning they're actually not sad at
So si so simama.
Mm.
all. If a crocodile eats
Sasa mimi nilikuwa nimesikia, acha tuone hii ni ya TikTok.
So ati na hiyo mimi nini nasemanga hiyo problem nasemanga aje?
Hiyo yenye nakwambia.
Hiyo crocodile tears nasemanga aje?
Hiyo yenye tumesikia ma hiyo yangu.
Sasa mtu akwambia ati uko na crocodile tears na kama kwambia aje?
Sasa ndio nilikuwa nakuelezea ukaniambia tu confirm.
Ah, kwanza anakuwa hiyo meaning yani meaning yake inakuwa ni kama
Si nikaa yani unampima. Hiyo ni ufala yani. Nikaa ati nikwambie, hakuna kulia unalia.
hauli ndio. Ndio hiyo so meaning iliangi ati juu imekasirika.
Eh, of course. Si ndio inakuwa mimi.
Inalia juu inaota macho yake.
Eh.
Imekuwa dry.
Mm.
Wow.
Ah, yenyewe ni ya kulubricate the eyes according to Google.
Kafue.
Mm. Mm, okay. Hiyo yangu sijui nilikuwa nimetoa wapi jo. Lakini yeah, so ikitoka kwa maji inalia juu ndio maji kuwe, I mean macho yake ikuwe lubricated.
You dreamt about it. Crocodile hii.
Crocodile tears.
Hizo za vindi.
Manze, kama hizo hata ni vindi tears. Viko crocodile.
Vindi tears. Vindi tears.
Yeah, man. So kuna hii nilikuwa nacheki ya France G7.
What? Bana ati nani naambiwa Kasongo aende akaongelele
Yeah. Ati Kenya represent Africa in France.
Africa. Can you believe it?
I can believe it. But sasa swali inajiuliza ni kwa nini?
Kwa nini Kenya wachaguliwa?
As in, kwa nini Kenya ichaguliwe?
Juu Kenya iko na influence bana.
Kwani
Kenya yani ni sasa wanasema Kenya ndio capital city ya Africa, yani Kenya iko na influence. Yani kitu Kenya watu wengi wanataka kusikiza venye
human, they'll actually
Venye view ya Kenya.
ya wanataka kusikia Kenya itasema, wanataka kusikia juu hiyo. Where is Kenya? It's in Africa. Where capital city of Africa is Kenya, you know? Yes.
So hiyo nini iko France.
So tuseme ni influence tu.
So ni influence peke yake.
Sio ni influence ndio mfanya. Juu yenyewe Kenya iko na kajina.
But Kenya nayo iko na influence kiplani, especially on social media.
Yeah. Yeah. Bana.
Hata si sana ati na nini
Juu hiyo kitu ita trend sana.
ya nani sana venye tu hata hey.
Hiyo ita trend.
But sasa Kasongo anaweza ku represent nini man?
Mimi sasa hizi nazangarisha juu nakwambia kama sasa na cheki yule mzee.
But yeah, sasa unacheki kwa hiyo story yenye alikuwa anaongelelea hiyo story ya G7. Bado niliona akisema akiambia hao wasee sijui ilikuwa I think what sijui ilikuwa commemoration sijui ya nini, walikuwa nakumbuka sijui nini. Alikuwa anasema anaambia wasee msiangalie social media za Wakenya. Ukiangalia social media za Wakenya utaamini ati Kenya ni kukufa inakufa. Kuja tu ujiangalilie mwenyewe.
Lakini
Mm.
venye anapelekwa mbio mzee, anajaribu kung'arisha, anajaribu kuonyeshana anafanya kitu.
Mm. Mm.
Unaona?
Mm.
Sasa maybe venye hata maybe akipata chance ya kubonga pale atajaribu ku make sense pale.
Plani of course, si ati atajaribu, of course lazima pale naye huwezi enda na nini.
Yeah, yeah, nasema atapiga kitu content ingine ngori design ata capture yani.
Ai, tena nimeona ati cancelled.
What?
Ilifaa kuwa South Africa.
Oh no.
Oh, z hii cheki story. Kenya to attend G7 summit at South Africa's invitation cancelled. But hii ni 2 days ago, hii ni one day ago ya Kenya nani Ruto akiongelea hiyo story.
Lakini kama in case iko kama in case iko ama haiko.
So I believe inafaa attend.
Ah, lazima atapiga kitu safi juu unajua anataka ku prove wrong bana, anataka kuonyesha hadi kwanza Gachagua.
Two term.
Yes, it's two team.
Yeah.
But bana,
Hiyo naye atajaribu sana. Hiyo naye atajaribu sana.
sikia sasa inaanza za dodi ingine huko hivi sasa. Afrika sasa ianze Afrika ienda Middle East. Hiyo kasongo ndio kusema nini nini ala kujo
Juu ti wakishinda watatuambia kwenye walitoa, mtatuambia kwenye mlitoa kura. Na tujawapigia, tujawapea.
Mm. Mimi ni wewe nani kuchagua, ulichagua nani? Huyu ulichagua nani?
Nani?
Wewe ulitoa kura.
Ah.
Nini kuna gani?
Enyewe, enyewe, enyewe.
Ngori. Lakini nisema sure but atapiga tu something good, something
Of course, of course.
yeah.
So sahii, as of sahii ni date 29th.
Uh-huh.
Siku kaa 5 to the match ya nani? Leta challenge, challenge, challenge bana.
Challenge bwana, unyitulia, kamare, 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 kamare tupigane, kamare tupigane.
Leta challenge, leta challenge. Kama. Leta challenge. Najaribu kusema.
Hey bana, ni
Babu Destroyer. Yeah, Babu Destroyer. Hii ni si bana.
kamare.
Hiyo unajua hiyo match inachezwa March 4th.
Sister Nyanga na mimi Sister Nyanga nani?
April 4th.
Nasikia nasema Sister Nyanga unaita goshodo mimi, unaita goshodo eh?
Anasema
Nitakupiga kamare.
na yeye Majembe anamwambia nini? Ati utapa
Takupiga bifani, takupiga bifani asubuhi.
but ilikuwa anachapia ati nani alikuanga GS nini?
Takupiga.
Inaitwaje?
Ati Birthday Australia alikuwaga NYS. Confirm eh? Na kama kwa NYS bana nani ako na challenge. What your opponent?
Ai, challenge gani?
Useme kama Juda bana, unajua you know NYS there. Bana mse napiga wanaita jo.
Wanaita ni kusema nini kwa boxing?
Sikiza ni nini? Mse kwa ile fit ya eh? Mateke, naona kama kuna mateke pale. Kuna mateke? Kuna kurusha 1 2.
Kwa boxing mateke.
No, unajua kuna ile mateke za huko.
Kuna bae unaweza guess, unaweza chapa huku nini?
Si ndio za huko. Mse bana kuna nini? Mimi nasema kuna ile pale mkono. Anaweza kuwa kuna.
Ai.
Mse amepiga taekwondo pale ndani. Training NYS iko na taekwondo.
Kona mimi sijui. But ni sawa, kia ziko lakini ni kitu na advance ama ni kitu tu unafunzwa tu basics.
Iko na kia mingi mingi hivi sana.
Unajua basics hakuna kitu unaweza fanya nazo.
Tunaambia si kuna sababu advance nayo. I mean, I can say nimeona mtu na yes bana ameenda na ile kitu bana mse ngori jo akikufanyia tu zile ma
So tuseme huyu ni yeye, so yeye labda so mbavu.
nimeenda kuona cheki. Naenda tu pale sasa let's see hata mimi nangoja nione lakini mimi jiona akitrain babu.
Hata mimi sijaiona.
Babu hata nikiona
Though hata nani Majembe sijaiona akitrain mimi.
mimi naona majembe na tu gloves hivyo kwa tuling saa zingine nini nini lakini unajua sasa mimi nasemanga aje huwezi nionyesha bull na siku ya soko.
But mimi personally sijaimuona hata kwa mneti, sijaipatana na yeye. Hawezi. Ni unasema.
Msee sasa kama papa tunasema ni juzi ya ile tu ile fight unajuanga tu iko na tuko mbili hapo ndio kwa msee. Lakini ati hiyo umesomana utafika pale uchoke.
Hawezi naye.
Aanze kufight kidogo unajua hivyo? Atapiga fika kukuta Majembe amegonga na nini mbili. Amegonga na nini mbili. Majembe piga babu mbili, babu ashike moto.
Bravo.
Aanze kupigana ile.
Kuja ukuje vile huko motherfucker.
Aanze kupigana wewe unaona sasa yani. I'll wait and see but lakini hizo pesa zote.
Unaweza kelea nani?
Kwangu Majembe. Najua lakini sasa Majembe lakini unajua kuna knockout.
Sawa. Lakini kwani?
Ati unajua knockout ni win.
Si ni win.
Tunaingia oya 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 ting majembe nje.
Hadi kama. Lakini unajua na knockout pia ni ngumu sana upate kama hujapiga training ya boxing. Juu.
Ah, wewe kuna bahati bana.
Sasa bahati unaingia nayo kwa ring.
Ama you don't believe ati
Kwani utapata bahati ngapi kwa nini?
mimi nakwambia sio hiyo nasema knockout bana.
Kwa hiyo mechi.
Kama unasikia cheki jamaa ameingia kwa ring sasa tuseme jamaa ameingia kwa ring. Sema sasa maboxer ngori ngori. Tunapima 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 na jamaa amerusha tu ngumi ya kwanza, amekonga huyu jamaa mzima na huyu jamaa ameenda amelala chini. Na amewin mzee. Na game hata haijaenda round 1. Hiyo round 1 hata haijaisha, hata haijafika nusu.
But kuingia pale naye kwa ring huwezi ingia na hiyo ati kubahatika.
Inakuwa tu umeingia. Wa, mimi najua unaweza. Bwana unazarusha soki tu jamaa hivi gonge jamaa na aende chini.
Na bado unaweza ingia unyolewe vizuri proper.
Kwani sasa ndio hiyo?
Ni kismat.
Sida hiyo imeingia, sida hiyo imeingia umenyoa msee na kama ingekuwa wanaona angekupiga. Lakini ngumi yako ile ya kwanza maybe ya kismat. Unasikia ngumi ya muoga. Ndio hiyo ngumi ya muoga. Jamaa amerusha tu ngumi aseme yenyewe I tried to fight. Taka nilipigwa nilirusha moja.
Na ikawai.
Mkono nje.
Ndio huyu mbavu.
Babu Destroyer. Akiwa NOS.
Take US. Oh, NYS.
Akiwa NOS.
I guess hii ni ya kitambo. Hii time hapo ameitisha challenge. Hapo amepeana challenge.
Challenge.
Ndio picha yenye ilikuwa inanionyesha akiwa nini. Hii.
Ama ni AI.
So mbona basi kama alikuwa NYS we kama wewe upiga training si umwekee bet tuwekele saa hii.
Azi unajua ni aje unaweza kuta yeye aliachilia.
But ukiona yeye ameshakuwa, ukiona sasa amekuwa boxer, labda yeye ali advance.
Kwa sure.
Siko sure.
So huyu jamaa umeona mahali na nini?
Na
Anapiga piga manini, anapiga piga mazoezi kidogo kidogo ile ya
gloves. Sijamuona.
you have not seen it.
Not at all.
So how can you bet, man? Kelea hiyo bet.
Oh, wewe huwezi muwekelea yani.
I mean, sasa siwezi mwekelea naweza.
Huwezi muwekea.
Juu huwezi jua outcome.
Si ndio hiyo bet sasa?
Either way, lakini mimi nasema majembe.
Oh.
Of Destroyer mimi nampendea content bana, napiga content kali kali.
Content hapo sawa.
Content iko fiti.
Tupatane kwa ring, acha tutaona date 4. Actually date 4. Na sikujua vile hizo nini za si Ruto alitoanga nini 2000 tickets.
Zilienda?
Sijui.
Maybe bado ziko.
Acha tuone unaweza zipata aje.
Ama zishaenda zote.
2000. Si basi hiyo mechi hakuna haja ya kulipa. Uende tu basi uone tu online. 2000 utaona ukiwa umekea wapi.
Wale wanapiga na wapi pale katikati?
Usikii nduru.
Nasikia nani ameshinda. Ndio umeingia saa hii. Ah, funny, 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 hiyo funny.
Free tickets.
Bon, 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 bon.
President Ruto has 2000 free tickets will be for to watch the match. The sponsorship aims to support Skia with additional support including 400 tickets purchased by Pastor Dorcas Rigathi. 400.
So ni 20 2400.
2400. So hakuna haja ya kulipa uende watch.
Ushalipiwa.
Hautaona.
Hawa watu wote ushaingia.
But size ni Kenya ni nani?
Na usha bet.
Unakumbuka ile time ya nini? Ya ni AFCON ama ni AFCON ile time yenye ma politicians walikuwa na buy tickets za match, alafu hakuna mtu anaenda kuwatch. So that means mimi nikienda kubuy itaambiwa zimenunuliwa, zishanunuliwa zikaisha.
Unakaa. Alafu siku ya game alafu ziwasi.
Alafu time ya game hakuna hadi Yenyewe that is Kenya for you.
Kenya for you.
Bana. That is Kenya for you including ulicheki si confirm nini history ya nani?
Hold it.
Ya Magial DMs.
This one I can see here King English Lilies. Sasa tuseme hawa walisema ni kufanya kazi ya abroad ama?
Nani yo?
Let us abroad our work.
So kuna mademu alikuwa ameshikwa, kuna foreigners walishikwa. Katakata hiyo sauti. Hatutasikika. Kuna ma foreigners walishikwa Bangkok. Bangkok, Thai.
Bangkok, Thailand.
Thailand.
Ati nikupeleka upande moja kwa moja mpaka kule upande wa Bangkok, Thailand.
Walishikwa Bang. Kusini maskazi, kusini kaskazini mashariki mwa kusini.
Pale ambapo sasa tunakuja kukuletea wahusika, ambapo ni wahusika 15 16 ukipenda, ambapo utapata Wakenya watano.
Bana.
Wakenya watano ama wanne?
Ni watano.
Wanne.
Watano bana.
Ni watano?
Unaona pishana na DJ wewe.
Ai, bana, sawa DJ Afro.
Unapitana na DJ wewe.
Sawa. Watano.
Watano sasa wengine ni OTZ. Mimi nawaambia bana hii kitu ni tamu bana.
Njoni huku.
Kwanza MTZ achana na Mkenya. Fanya bana kwanza ni wasafi hapo kwa zanga gate. Ndio.
Walishikwa Bangkok wakifanya ile biashara ya pale Koina Nge.
Badala fungua
Games, Koina Games.
Koinange B huko.
Bana. Bangkok. Lakini biashara ni biashara bana. Ati janta ni janta jo dondi na mata.
Na kama ati kama busy ni ganji ni ya nini?
Namna gani? I mean bana.
Ni ya nini? Ni
Yani walipeleka vitu foreign huko.
sababu ni mafole, unasema tumeleta mafole.
Tumeonja hii noma.
Unasema mafole. Ha, mafole.
Fallen soldiers saa hiyo sasa ashashikwa. From
Sasa hizo mzigo zimeshikwa na
from foreign to fallen.
sasa nasema sasa tulishikwa juu tulishikwa juu.
Wakiwa hivyo. Man. Lakini sasa hawa hadi kwani wako na time ya kusema ati nini nini?
Huko kwa sasa ni irigo.
Inakuwa illegal?
Shika juu.
Eh?
Shika juu.
Ni illegal huko?
Sasa walishikiwa nini bana? Nijua ni ma mtenye na ma ingra illegal immigrant.
Kuuza musenye.
Ni wako illegal.
Immigration bana yenyewe. Lakini sidhani huko ni illegal, ngoja tuone kwanza. Labda hadi wameshikiwa kitu haifai.
Serious.
Lakini ni illegal juu kama washashikwa.
Wameshikiwa nini?
Hadi kuna picha yao.
Hizo senye eh? Si ndio hapa hivyo. Tumikongo unaona chukui. We, breed from Kenya.
We can tell him.
Breed from TZ.
Alafu najua huko ni rape.
President ni mama. Nataka wewe.
Wewe ndio tunataka.
Nikasanga utaniiba.
Prostitution in Bangkok.
Mama tu gani?
Prostitution in Bangkok.
It's a ID. Right. Lakini
And be.
hiyo.
Aye.
You are welcome.
Rada. Ayo, fiti sana.
Hey, kuna joto.
Usikii ni criminal offense.
Huku. Eh?
Bana, unauliza kwa nini na sweat?
Joto ni mingi. What? No.
Au usikii nini? Bangkok it is illegal and can lead to fines, arrest and a criminal record.
It's illegal. The same. That one. Wanasemaje?
No wonder.
Bado sisi tulishika ya kuza tena wapi Bangkok.
Bana.
Mimi nakwambia pale beach ilikuwa inaingiza.
Nakwambia nilishikwa Thailand.
Kupiga sasa tunasikia after a while ndo sasa mimi nakwambia pale ulikuwa unaingiza tu moja hivi ila ukome.
Na mchinku. Si ndio? Nakwambia achong hao.
Ching hai chong wing ching ching ping okay thank you.
Muko chu.
Sasa mimi nakwambia de moja ndio hii sasa nini nimekuja tudauradi msana nasemaje mimi nataka na 20.
Tumemaintain tu pale tu umemedia hapo unangoja ati nani wanaishi Bangkok?
Baba Conquist.
Hizi. Nani wanaishi Bangkok?
Welcome.
Antubi pale ambapo. Yeah. Nani wanaishi Bangkok? Nani wana occupy?
Bangkok.
Si ni Thailand? Ni
Sintela sini wanakaa ma Japan si wa hivi somehow ma Asians tuseme.
wa Japanese,
Thailand.
oh, Thailand.
The Iranians.
Thailand. Occupants, wacha tuone occupants.
The Iranians.
Occupants of Thailand.
Ama ni Bangkokians.
Hii hakuna hiyo.
Bangkok. Bangkokian.
Nasema Bangkok is a densely populated megacity with an
Caucasian. Of Japanese. No.
with the population consists mainly of ethnic Thais.
That is no one and that.
Si za miguu. With a large
Ya AI.
Bana. Ni chelo changu kubana.
AI chelo cha musupa
Chelo cha Thailand. Chelo cha Bangkok.
chelo cha Bangkok with a large well-integrated Chinese minority along with Indian, Arab and European communities.
We bring them to Asia.
Na half caste.
Nations. Yaani wengi tuseme tu ni
So wanaitwa sema Asians ni wengi.
Sasa unasikia?
Asians ndio wengi ndio
Sasa walipatikana ni mafame 16.
10, 16
Tano
wanauza na si maandezi bana jo.
wanauza menjos
Na ni wapi si overseas?
Bangkok. Unaona sasa unasikia ni overseas.
Wakenya, Wakenya, Wakenya.
Wakenya kuna hadi wa TZ ni collabo.
Ati imeandikwa overseas.
Eh, eh,
Naona overseas.
Hii sio nini.
Unasikia ati umetoka wapi?
ni foreign Africa.
Ino ni Afrika bana, kwambia imeota jua huko bana.
Bana jo, hii ni legit.
Imeona si by
So walikuwa wanne ni wa Kenya.
watano.
Wakapigwa deport.
Wako duty ni msee saizi.
Sidhani bado. Saizi wako huko wameshikwa.
Wa.
Makara wanaambia
Na Kenya.
Mekenya.
Me Kenya.
Aziza hiyo.
Me Kenya.
Walikuwa na choche yao, walikuwa na choche yao.
Me Kenya Bangkok. Sasa nakwambia pale ilikuwa ni chocho, unasikia pale ni kwingine. Sasa scenario utakuwa ukisikia wakisema ati waliingia wasi watano. Wakatuambia wanatoa 20K 20K, sasa hiyo ngori hiyo unadisha iva.
Tukaingia kwa room.
Hiyo already iko on.
Kuingia kwa room jamaa anatoa denga, msee anatoa nini, ati wewe kuja hapa you are down. Motherfucker, what? I'm just selling.
What do you mean, Blue? You have not even taken what you need.
Just selling man. I did for free, for free.
Hey, ndani.
No, no, done. And that's how the biz ended.
Hivyo ndo kanaenda.
Man,
Na nyumba yangu ilikuwa imefika rent sasa.
Bana. Hapa vile umefika acha tukuchangamshe. Na ka would you rather. Wewe niliona hiyo game inakubamba hiyo. Hiyo niliona wewe naona unajibu ufala.
Con.
Tena kwa umbo. Haya.
Sasa hadi after that, after kusema hivyo nilikuwa na chumba fulani hapa hivi ile ya Maleficent.
Magnificent.
Ati ya?
Maleficent, Maleficent.
Oh yeah. Kama magnificent.
Sasa the Maleficent kuna aka kaminion kake anakuwa na kaminion fulani ka old. Anakatana kanakuwa dogi. Kanakuja kanamwambia bana, unanipasha kwa umbo mimi wana, unanipasha kwa umbo.
Ukiwa dogi kana mwambia hivyo.
Asharudi atakamisha mtu na umbo.
Akisharudi. Arudi mtu.
Sasa yeye anakachange ni magic.
Anakuanga mtu. Oh.
Kaka old.
Oh, sasa zimesema wall ni mtu.
Alibadilisha kwa mtu.
Wanakuwa ule anakuwa mtu alafu anakuwa dogi.
Ilikuwa ile nani sasa nikueleze, nikulete kwa nini? Nitaka waje. Yule nani? Crow, crow, crow.
Kro kro, amuko.
Amugoko. Amugoko sasa anakuwa kwa shamba ya nyanya anashikwa. Enda kuwa udem anakuja anamsaidia. Anamchange. Choko na magic, anamchange na kuwa mtu. Yule mnaenda kumuona shanga, hey, kikoko imekuwa aje mtu? Anasepa, anaacha kikoko. Sasa kikoko inakuwa ni kamilioni kake, anaweza kakaa afanye katrust kake.
Oh, ka trustee.
Sasa sasa kuja kunadheuka mahali.
Sasa baadaye na
Anamteja anakuwa kiufu. After kumsha mtu sasa kuja anateta mbaya sana yani. Mbo, unaniweka mbo mimi dogi, afura wanyama wengine wote maana dogi ni mzuri. Acha ujinga. Dogi ni chafu, sijui dogi kana nini, dogi hapana.
Lakini comrade.
Akavuka sema kusema tunaika dogi kasema sasa wangeona ione.
Ni comrade. Labda alikuwa anasema ni comrade, dogi ni comrade kwa wanyama wote.
Survive. Kwanza Mofi.
Ndo survivor moja nare.
Bosco.
Amu Bosco, Tusker.
Ama Bosco.
Ah, utatii.
Bosco na Mofi.
Bosco, Siba.
Siba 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 sa.
Sibasa.
Haya, so would you rather not be able to taste or not be able to see colors?
What?
Would you rather not be able to taste or not be able to see colors?
Aliniona tu kama ng'ombe mimi lakini niweza taste.
Test siku zote manze.
Bana walai.
Mtaki color.
Hata nini inaishi? Nyoka bado inaishi, ninaonanga infrared sijui nini.
Manze.
Si hakuna mnyama inaonanga color.
Sasa nilikuongesha kununua gani?
Ni mluku.
Eh.
Nyinyi ama mimi?
Black and white.
Si nyinyi ndio mmesema.
Sasa ni sisi tunakushikia tu si sasa
Niko unataka kwani unataka nini wewe?
Si nyinyi mmesema mtaki color.
nika
Mimi sitaki kala, mimi sitaki kuona kala.
Si nyinyi ndio mnafaa mjiulize.
Wewe unataka nini wewe? Mimi nataka taste.
Si tunataka si
Mimi lazima nisikie hiyo nyama choma inaonja aje. Hiyo nyama
Sawa, sawa.
tunataka taste.
cheki cheki.
Sikatai.
Ati nyama choma ni ya kala.
Na umevaa nini? Na umevaa nini?
Ati nyama choma ni ya kala.
Umevaa.
Ni ya kala. Kama nyama choma inaua jo.
Na mimi nakwambia nini? Mimi sitaki kujua tezi, mimi nimeshiba.
Ati haijaiva. Mimi naona ni black and white. Unajua obviously ni black and white.
Zii, hiyo ni nyinyi. Si ndio? Wewe sasa ujue ukiamua tu unataka kusikia taste, hautaona color. So nyinyi luku hamtainunua.
Utainunua.
Aje.
Tuinunua lakini sasa
Lakini sasa
Lakini
tutakuwa na taste.
unajua hiyo kala, wewe bora kala imati, bora ni
hamtaikuwa na hiyo
Sasa hapo
nguo.
kwenu nyinyi. Oh, sawa.
Tu bora ni nguo iko kwa mwili.
Mimi acha basi nikuwe na color basi.
Sasa taste.
Lakini sisikii taste. Taste ya nini? Si nimeshiba.
Kwani umeshiba nini?
Si bora nimeshiba.
No, taste ndio usikii msee.
Taste sasa
Si ndio nasema?
Umeshiba na taste, sikiza, unakula.
ismocha ni tamu.
Sawa, na mimi nakwambia nini?
Cheki, unakula smocha, unakula smocha inaonja imechemshwa.
Mimi nakula tu smocha. Naambia hii ni tamu. Naambia hii ni tamu.
Inaonja kitu imechemshwa jo, unafaka unasikia jamaa bwana ananunua mingi na mimi sitaki. Tukinunua smocha unakula moja sitaki.
Sisi ni leta.
Si pia mjui nimeshiba.
Leta.
Si hadi justaki.
Azi ina taste ovyo tu.
Sasa itabidi ukule ushibe.
Lakini unaona ni kale, hebu kwanza kana wewe kwanza ni nini? Take imagine huyu msee. Unaona kuku hiyo pale, zile kuku zinaanguka pale. Brown imeiva fiti. Anamwaga mate.
Nyie hamzioni, unajua nyie hamzioni.
Si unajua sisi hatuna tamaa.
Nyie hadi smokia, hata hizo smocha mnakula hamjaona.
Sisi tunaziona.
So ni kumaanisha kaa tuna
Hamjaona kala, nyie mnaziona.
Lakini ni za black, sisi tunajua eh.
rangi kama tuna rangi hatuoni.
Kwani sema kwani kuli za kala, kusema kala.
Mnaona azin, unaona vile kitu ku attract. Kama unaona ati kuku imeiva, nyama iko sawa ni mimi naiona, lakini nasema nawaambia, so mimi ndio nawaambia tuende tukule.
Huyu anaona lakini anatest hiyo nyama. Hata zimwaga mate.
Kwanza hata mimi siwaambii tuende tukule, juu hamzioni.
Hata zimwaga mate.
Nyie mnaona lakini hamuioni nini kala.
Sisi tunaona lakini tujue imeiva. Sisi ni kunukia.
Ai,
Haijaiva hii.
Wewe sio
naenda na wakulisha mtu haijaiva nini?
unaona tu taste.
Si ni kima nasikia na taste.
Sasa si kuna
Utabadilisha kule gani? Na mimi nawaambia ndio imeiva.
Kama nyoka inakulanga na inashika wewe ni nini eh?
Ah, kwani wewe ni nyoka?
nyoka inanga
Si ni adapt, kile kitu ni adapt.
So si hadi mimi nitaadapt basi.
Utaadapt nini wewe kwanza? Unajua kazi yako taste.
Sikukula kitu ya kwani ile time uko na homa kulangi?
Hauna nini?
Nini?
nakulanga la bidhaa yugeta
Taste lakini iko.
Haiko?
mtu kona taste.
Test gani?
Sio chakula.
Acha mtu akiwa na homa, unaona kama huwezi, unaona kitu kama huwezi nusia, huwezi test.
For sure.
Ai.
Tufuge mapua sai.
Kwanza ni kwani watu hupiga shot hivi? Mtu afunga ati mapua ati ndio.
Ndio nani kwa nini hiyo ukisikia hiyo harufu hiyo kitu ina hiyo harufu inakuchoka.
Hiyo harufu tengeneza taste yake sasa.
Hiyo harufu inaku Aya, acha bana, mimi nakwambia wewe
Ai. Unaona nini? Unaona mapua na nini na mdomo hizi zinakuwa interconnected walai.
Yeah, lakini sasa kusema ati
Unaona homa ikikushika mtu anafunga nanga mapua. Ndio hapo sasa inakuja unauma kitu lakini usikii taste yake.
mimi nasikia I'm built different.
Hihi.
Naweza kwambia sijui nikwambia mimi roho yangu iko side ya right.
Kwenda.
Aha, na tonsils nje. Na tonsils.
Tonsils zumshika.
Nani? Mimi.
Na tonsils ka utiisha taste.
Ama unaniuliza mimi?
Taste tonsils.
Tonsils.
Juu mtu nikata kai kumeza so anameza tu nikutaka.
Time ya homa.
Tonsils sasa.
Zikushika
Zimefanya?
Tonsils. Inaweza ushika msee una taste.
ukishika na tonsils.
Bana kwani mimi ni daktari, acheni hizo.
Si wewe
Unajua sasa
Mimi naambia kitu ya
nimeona
yaani niko ulikuwa una adventure your side.
jana jana nyinyi mnaanza kuniuliza maswali za
Unasema acha niko mgonjwa tonsils nisikie.
Nione. Lakini si tonsils zinakuwa za nini? Zi kutengeneza mate.
Kama niliona sema ule chicken ile Aunt B. Kuna mmea fulani hivi tukiwa nishai kula matunda fulani, huyu jamaa shai kula. Instant akapata tonsils. Instant.
Nika dakika tupe dakika 3.
Akapata tonsils instant.
Kwani matunda gani hizo?
Naweza kupeleka nikupatie. Mimi hata sijui. Yaani hakuna kitu alipata tu tonsil.
Kicheka.
Sasa. Sisi tulikuwa ile tu story za matunda kula ni tamu.
Never eat me. Hiyo ndio inaitwa the world fruit.
Lakini alafu ni ile kuchochana tunakuwa tunachochana na tunaenda. Kumbe jamaa alibaki nyuma akikula.
Oh, amjukua hii ati si ati mlikuwa mmezikula.
Sasa sisi tunakuja ile tuko kichaka tunatembea tu tunasema tunapatana matunda ya kichaka tunasema muda nilikuwa nimeongoza kwanza na kukanga. Nasemaje? Matunda ni tamu. Nasema mtu asikule. Safi. Kufika hiyo mbele one missing. Wewe ako wapi? Wewe.
Niambia nani?
Ay
Kimuvi mskula kwa shachuna ako nyuma.
Nika
After kidogo hivi jamaa ashaanza kusema tonsils mse tukifika kwa home.
Ako hivi ukishafura.
Guy.
Labda yeye alikuwa na nini? Na allergy ya hizo vitu labda ama akapata ki reaction.
Mimi nasema ni hiyo taste, hiyo taste. Sasa si ya hiyo matunda ni hiyo taste. Hiyo matunda hata shaikula wapi tena?
Enjoy.
But ai pia si allergies inakujanga hivyo bado.
Mimi naona ni hiyo taste.
Hiyo bitterness.
Hiyo bitterness hiyo kitu.
Na kuna hii bado ya lips ina affect msee lips. Kulikuwa nayo bado. Kulikuwa na lips.
Sasa kuna ingine.
After hiyo sasa inaletwa na
Sasa kuna ingine iko kwa shosho yangu.
Ya lips ni ukikula.
Ukikula unafura tumbo. Kwa tunasema kohita.
Bloating ama
Hiyo.
Kubloat.
Na bloat.
Mbaya sana. Unakula hiyo kistem.
Na sitajaza gas kwa hewa. Unaweza
Sasa hiyo ndio tulikuwa tunafanya, ndio tulikuwa tunatumia, tulikuwa na chuo, unaona chuo unakula hizo ukiwa chuo. Unarudi home. Full tumbo mbaya.
hiyo ni give out.
Hiyo nani na kudhuru mbaya. Lakini yani kuna ile taste vita yani.
Na sasa watu watajuaje kwa mgonjwa?
Ushaifura tumbo mzee?
Utashinda ukitoa tu hewa ama rada.
Ushaifura tumbo unasikia huwezi kaa, huwezi kaa, huwezi kaa mzee.
Unasikia tu una amani bana.
Unaambia si bana nini, unaona yenyewe si bana corona mbaya.
Ina team.
Lakini ya wenyewe jo hizo times unajitesa tu juu ati juu unataka kwenda mtaa. What the fuck?
Na huna kitu unaenda kufanya.
Hakuna kitu tunaenda kufanya, tutoke shule. Nonsense.
Kuna hadi hii
Si ati umepelekwa tu day school.
Si ni aura tu.
Kuna hadi iko hapo.
Ah, unajua ilikuwa hiyo ndio ya shule.
Hiyo time ora ya shule.
Eh, atu wewe mzee mimi kama mimi nikisoma high school kuna mzee alikuwa anaendanga weekend. Weekend mzee.
weekend anaenda mtaa.
Anakuja Monday.
Kuhepa ama
Ati kuhepa.
Kujipa.
Ah.
ni
Anaenda kama venye unaona venye uko mboka, tuseme uko mboka weekend unafika unaenda kuja Monday. Same thing kuja Monday.
na zinatoka aje shule?
Chuo ilikuwa imemwandika basi huyo.
Eh, huyu jamaa yani mimi sijui shule huyu jamaa atakufanyia kitu. Nasikia jamaa alikuwa na common na hazi ulizwa na mwalimu.
Sasa shule alikuwa anatoka aje?
Sigate.
Anaenda anaambia wachini nifungulie nitoke.
Ati nifungulie mayai anatoka kama mimi nakuchapia ukweli bana.
Nini? Kwani ni head teacher?
Hmm?
Shule ingeweza kumsuspend.
Sasa unamsuspend nini na ni kwanza anamaliza shule, si mwacha aende.
Ai.
Wala alimaliza shule, alimaliza shule hivyo.
Acha maliza aende. Ni wale ma headband.
Ai, ai. Nini?
Ati nini?
Anajitoa kwa shule.
Friday kifini Friday naenda.
Anarudi Monday.
Man, Saturday hayuko, Sunday hayuko, Monday anakuja. Na nyinyi mkifungua shule, nyinyi mnafungua, si mnafungua leo. Sijui saa 10, atakuja kesho asubuhi.
Hiyo alikuwa shule kweli.
Asubuhi.
Eh. Eh, mwezi pishana tena nini?
Yaani ako na freedom hadi kushinda walimu wenye wanamfunza.
Mimi na yeye jamaa yani tunasikia yani story yake ati tumeanza chuo tu hivyo. Hiyo wiki hiyo. Kata.
Walikuwa na mukuchu.
Hiyo hiyo wiki kumaliza tu shule the following nini.
Wala ni kusema sasa wakaona.
Yaani sijui kama vitu zake aliendeanga shule.
Sawa. Heri yeye basi.
Sasa kuna hawa sasa kujipea excuse za shule.
Juu
Mzee sasa
Wanajiumiza.
ai wako.
Kujiumiza wanajivunja mkono.
Kama Deno. Ai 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 we.
aje?
Deno alikuwa anaenda kila time.
Kwa wapi?
Si mtaa. Sijui amegonjeka sijui wapi. Sijui amefanya nini.
Unasema kwa hivyo. Sasa mimi kuna jamaa bado alikuwa ametoka shule ya Kimoyo, ametoka hivyo amekuja shule yetu.
High school.
Jamani, jamani sharp, unaona kwa masomo jamani sharp, lakini kwa hii unaona jamaa kwa ile chini ako slow, yani jamaa ako chini mzee.
Mblane.
Lakini kwa masomo jamaa mwezi mzima anaenda term, tuseme miezi 3, anaenda miezi 2 home, acha akuje namba 3.
Oh.
Mzee bana wala wasomi. Ako tu zile za kuzubana, mzee anazubanga tu hivi. Lakini ni mzake kuibiwa kitu nini? Ah, watu wanahama, anakuja na shopping leo, jioni hana. Nini nini hana.
Ni weekly mnyonge.
Akishika mbuku hivi mzee.
Ni chopa.
Baya.
But unapatanga wase wana exit tu bado hadi sasa kwa society. Unapata msee ana work sijui kwa kampuni gani yako muku chumbaya. Lakini ndio venye anatumia do.
Mbaya sana.
Ni za kubamba tu wase wengine, sijui nini. Yaani si kitu amepanga ama si kitu hadi anafaa ama anataka.
Lakini ako tu sawa.
Bana, nilikuwa nacheki story fulani. Na wale kuna mtu ati alidedi kwa nini? Kwa chuo huko inaitwa Gilgil Hills Academy.
By the
Gilgil Academy.
umecheki?
Umecheki?
Nimesikia.
So inasemekana huyo mtoi head teacher na class teacher anasema huyo mtoi ati alipatikana, alikuwa ameripotiwa missing kwa shule, alafu akapatikana baadaye kwa damu katika ile ka fish pond.
Swimo. Fish pod.
Wanasema ni fish.
Ati akifloat. Lakini sana mke wake anasema ati after postmortem inaonyeshana hakuna ana hata maji kwa mapafu ama nini nini.
Postmortem.
So alikuwa ashadedi alirushwa hapo.
Head injury alikuwa na head injury.
So ni fixed death.
Sasa nashangaa mtoto wa ni 3 years ndio?
Manze.
Mtoto mdogo si ndio?
3.
Class 3 ama ni wa?
Ni mdogo ama ni mbigi?
Ni mdogo, ni mdogo.
Ni wa class
Lakini I guess ni kitu ka, I guess, tuseme grade 3 I guess.
grade 3.
Juu, 3 years ni mtoto mdogo sana.
Sasa mtoto
Man,
3 years.
alifanya nini?
Hiyo ni kurushwa one.
Ile chuo inakaaje? Kwenda ghorofa ama?
hata sijaicheki.
Maybe alitoka kwa ghorofa akadunda chini sasa akatafuta vile tutasema.
Lakini hadi lakini mbona hata kama ni kuanguka sio ni accident, sio sema tu alianguka.
Inaweza kuwa bado ni mbinu ya shule.
So alafu ya teacher wakamchukua wakampeleka wakamtupa kwa nini?
Ama ni mode alimgonga. Ama ni mode alimgonga.
Unaona?
Akaangusha
Ai, alikuwa 3 years. Alikuwa 3 years.
3 years.
Mtu wa 3 years anafanya nini kwa shule? Hata kama.
Hiyo ni kutupa.
Genius.
Lakini mtu wa 3 years, mtu wa 3 years anafaa kuwa shule walai. Ama kuna hiyo wale watu wenye.
Nasema
Unajua nilikuwa naonanga aje? Si unajua maseptic za shule za high school venye ziunuka. Bado vile zimeplesiwa. Msenge kuja DCM msee na atupe hapo. Kuna
wewe sikia kuna head injury sasa unaweza kusema head injury ilikuwa ya. Alafu ni shule.
Kama headmaster anaweza sema ni wewe kama DCI investigator anaweza sema ni nini ilifanyika.
Alikuwa na nini injury
Kwa postmortem ndio ilisema ati hana maji.
na hana nini.
Ana maji.
Yaani tuseme hiyo ni kufremiwa, yani pale aliumia kutoka kwa maji sema kama
Hapo kani kichwa ni modeli.
Tunasikia wanasema aje? The boy had gone missing around 10 a.m. on Friday. 3 hours later, his body was found floating in the pond inside the school compound. Ati alipotea 10 akiwa bado kwa shule.
akiwa bado kwa shule.
Na ukiza
Alafu 3 hours later akapatikana.
Akapatikana.
angekuwa pale kwanza kama ameshinda kwa maji hiyo kidhaa yote.
So tuseme alifanya
Alafu aje sika alikufa na kwa maji alifaa apatikane na
na sina mtu ameredia kwa maji akawa amefura hivi. Anakuta maji amefura tumbo. Tuseme aje sasa aligongwa kosa, aligongewa nini ama ni mmoja alikuwa anamwambia kitu. Sasa 3 years bana rada.
bana.
Toka hapa. Toka hapa.
Hebu confirm maybe hiyo shule nakwambia ni ya ghorofa mzee yake.
Akaanguka.
Yani sasa ni
Hadi kama ni kwangu, ai mimi sioni gorofa kwa hii shule. Hadi kama ni gorofa, si wangesema tu ni accident. Mbona waseme ati ilianguka kwa maji? Kwani hii ni kitu wanajaribu kuficha, but sioni kama wanaweza ficha accident. Accident haiwezi fichika.
Juu accident kuokota, huvuta attention.
But juu kama ni kuanguka, obviously kuna watu
watu walioliona.
Mastudent.
So tuseme ni mode kwa ofisi alifanya shughuli.
hii labda ni mode ama hadi kwa dom tu aka
Odo, mtoto 3 years kuna dormitory.
unasema ni day 3 years hiyo ni boarding ama.
3 years, 3 years. 3 years ni msee ako nursery,
Kwa nursery huko.
Kuna watu wanapeleka watu wao
Shule mapema.
boarding wakiwa hiyo za miaka. But sasa wa 3 years mimi sijasikia mtu yuko 3 years na kwa shule wallahi.
Umbo.
Watu wengi huingia na 4 years. Ama hata ni 6.
2, ni 4, ni 4, ni 4.
Mode alikuwa na ngori na huyo mtoi ama fomu ilikuwa mchana.
4, si ndio?
Ndoka 4 na 5.
Tuseme si ilikuwa kwa.
4 the earliest.
Ngori ni ati mode aliumiza huyo mtoi.
Ndio inakaa.
Modi ama staff huko.
Yaani ni staff, tuseme ni staff ni.
Akamgonga vibaya labda. Baadaye wakaona we it is getting bad.
Hii ni mbaya. Kama acheze kimovie, mseme aishi kuona ma series.
Man,
Alimpiga, sema alimpiga kofi, akapiga kitu. Na ingine head injury ilikuwa side gani?
Kona ka desk.
madi bari akamfunua. Mtu wa 3 years. Ai, anaenda. Hapo hapo anaenda. Nimecheki
What has happened? Huwezi jua.
saa hii huwezi jua nini.
Alafu akatoka kwa watu nakwambia ni wanyama.
Yani kubali.
Watu ni wanyama. Watu ni wanyama saa hii.
Heartless bana.
Hiyo story ya nini sijaicheki. Hiyo ndio mwenye alikuwa anataka anatoka kwa mat.
Unasema mchi?
Hai, bado. Gani hiyo?
Fulani hivi denge nataka kama ati ametoa ametoka hivi denge.
Kuna jamaa alikuwa anatoka kwa mat. Alafu kwa mlango ya mat bila sade, lakini pia tunaona anapenda kurisk.
Bana anasema
Hai, lakini ajichimba ako fiti.
Azi yako fiti.
Unajua naweza sikia tu unaona wenye huko hiyo kwa manganya akiwa marodi tu wameachiliwa. Inakuwa tu
Denge wako kwa lami. Pa.
Sasa mnaenda mtaa ama mnaenda na rodi au mnamchukua?
Hata sijui walai.
Juu imagine uko rodi na uko unajua huyo mjamaa. Alafu aanguke.
Man, sasa unamsaidia na anakaa nani?
Sasa rodi yako iishe ama mwenye mjamaa.
Na mkiwa kwa mat moja, mat same.
Sasa tuseme wasi huenda sasa rodi kaa za kwenda Vasha.
Tuseme kibasi hivi.
Vasha venye ilikuwa saa last month hivi or this month.
This month.
Wewe ukaenda tu ukaona tunatoa 25.
Ukatoa.
Ukatoka ukaingia kwa list. Alafu msee ende tu aanguke. Humjui.
Sasa unamsaidia ka azin unadu.
So unaona unadua aje?
Unamsaidia aje?
Unafanya aje? Rodi yako isimame,
Na wako kuna wase man. Mi kawa kuna wase walikuwa wamekuja nao juu obvious.
wachangamkie ngori.
Haya, wachangamkie nguri juu sasa mimi nakusaidia kaa nani?
Na rodi yenyu endelee.
Hiyo unajua sasa hiyo ni police case kwanza. So hata nyie hamwezi endelea. So ni nyi wote tu, hata dere hata nani. Unless muamue tu mtoke. Of which sasa hiyo ni noma sana. Azini ngumu.
Kama mnarudi mtaa, na kama mnarudi mtaa.
Wakati kurudi, muamue mtoke. Hiyo sasa ni inhuman bana. Simwambie kuanguka ati ame
Sasa kuna wasi huanguka, so unaona tu hadi wake. So unaona wanaanguka na wengine wana dedi.
Sasa sio ni kitu kaa, si ni kaa hii kitu kaa hit and run. Patanga msee amemkugonga usiku sasa nisimame hii noma yote iniangukie.
Asikia hadi kwenye video ni.
Na akona chance ya kupatch.
Aya na patch.
Acha tu niishie.
Wewe ugonge tuseme acha hata nikupea scenario fiti. Wewe uko kwa barabara kitu kaa saa 9. Na ni barabara ina watu
Na tisa
Saa 6 saa 8
wengi.
hadi saa 6.
Saa 9 ama saa 6 huko. Upate msee anavuka barabara umgonge. Kibahati mbaya tu yani accident.
update.
Na hakuna msee yako hapo na uko solo kwa gari. Utafanya? Utachukua msee umpeleke kwa hosi. Utaulizwa umemtoa wapi? Ni umemgonga hapana. Makaro waitwe. Huwezi peleka msee hosi kaa una OB.
Na si wewe.
Usiwezi admit msee hosi kaa una OB number. Lazima kwanza ukuje na
But na
Lazima
OB
nyinyi
kwanza
number.
lazima
Uende hosi kwanza uripoti.
uende kwa masinya
Waambie msee nimemtoa sijui place fulani fulani. Waangalie gari waone huyu umegonga mtu. Hiyo ngori inakuangukia. Wewe unasimama, si unamwacha tu, wewe unasepa tu.
mbaya. Kama unaweza, kama ni acha iende, acha kutafuta nini.
Hivyo si utu lakini
Si poa lakini bana wewe ni maji utafanya.
na kupunguza hiyo ngori inaweza punguzwa aje sasa?
Wewe sasa kuhepa.
hiyo
Kama ni must. Tuseme umedisia tu msee wewe ndio ujue za.
au umepata msee.
Ujue hadi nini iko wapi umegonga msee na uko na intention ya kumuokoa.
Wewe mpe tu kiss of life. Akikataa kupumua, wewe chomoka tu mbio.
Hiyo ni ngori msi utalipa na utashikwa.
Hiyo ni ngori tu. Wewe kuwa tu ready tu kulipa. Unless uko na doa ya kulipa.
Kama uko on.
Kama uko on wewe simama. Juu bure. Kusema tu kweli
You are dead.
Na ukihepa usienda hadi shughuli ilikuwa unaishia.
you are dead.
Songa.
Enda kwanza but hit and run ni ngumu sana ushikwe.
Songa.
Kusema tu kweli, hit and run safi ni ngumu sana ushikwe. Juu ukigonga msee kaa hapa saa 6, hakuna mtu.
Unajua sasa ni sasa usiku unasikia gari ni moja moja, hakuna mtu anazurura zurura. So obviously utakuta ni mlevi.
Hakuna mtu ameona, hakuna nini. Sasa kitu itakukula sana hiyo guilt. Utakuwa unasema shit, yake Mungu labda niliua mtu.
Labda
Utakuwa unapita hiyo press.
Labda alidedi man.
alidedi, labda alidedi.
Ni baba ya mtu. Fuck.
Utakuwa unapita hiyo press unasikia bana.
Unasema guy.
Lakini hadi ujiulize aje, hai kasi ningeamua singekuwa tu hivyo so.
Hiyo nayo ni kuharibika. Ati kazi bado angekufa tu eventually.
Yaani
Sasa unatumia kuhit.
Yeah.
ezi.
Unajipea hopes. Bado niko sawa.
Na hiyo.
Bana.
Lakini ukipita hapo utahandiwa.
No, no hunting.
Naye lazima. Hiyo naye lazima.
Nani?
Ukiwa umegonga msee, lazima hiyo kitu utaisikia tu ina replay tu kwa akili man.
No hunting. Kuna roho za farao bana.
Personally mimi naye.
Kuna wanare anasema ni alikuwa na ufala.
Kugonga msee, kuna ni au msee pia alikuwa anafikia wapi?
Sasa nikuulize, cheki hiyo unajua umefanya aje? Umepita, yani umekuja kwa road, ni kitu umefanya accident, yani hata hukuwa una expect. Unasema iko hunt. Na watu ule msena kudunga akijua ule msena kuja anakwambia wa nini nini yote wazimu. Kiching. Nika nenda ka hunt sasa.
So unajua ni
Yameingia shazoea.
Hata ishazoea.
Yeye akomboka. Yeye hiyo ni intentional.
Unajua ule kwanza imagine ule kwanza mna nego kwanza mna discuss.
Juu
Ndio simu nini nini nini. Ching.
Ya menje ni mwito.
Hadi sasa haraka.
Hiyo ni mwito na kwa ameamua.
hiyo naye ni mtu ameamua mimi leo naye anaingia. Hivi kunaweza enda hivi na kunaweza enda hivi.
Sasa hizo vitu hazimountingi, hizo vitu hazimountingi.
Of course you are hound, lakini wao wanajua kulive nazo ni kitu umeamua.
The same thing utata utalive
Unajua accident
Na lakini
nayo.
kitu iko ni
itamhaunt aje akikosa hiyo tenje. Ah, sijapata menje ya hizo hizo. Lakini akipata simu,
Nasikia anaenda kuiba polisi. Kacha kacha huo.
na mhound akiwa miaka 15 ndani.
Mafuta ya makula 5 15 ndani, kaka 10, kaka 20, kaka sasa.
We bana. Majembe ama mbavu?
saa hii mimi naona
Sasa siku ni 6 ama ni 5? Ni 5.
sasa siku ni 5 to go, 5 to
Sasa ile tuko 20
29.
go, 29.
29 30 31 2 33.
35, 36, 40. Sawa.
Siku ni tisa. Mimi naona Mbavu akaona.
Baba kona.
Asituwekelee bet basi.
Mbavu kuna venye alikuwa na cheza chini ya waba.
So tuwekelee bet.
Na majembe.
Unadhani Mbavu hai.
Majembe pia mimi naona majembe bado yako.
Umeona kwanza soki aliinuliwa leo?
Majembe yako on.
Ni leo ama ni lini?
Nani?
Mimi
Kuna
Si leo.
sijaisikia.
soki aliinuliwa.
Hebu acha tucheki.
Si leo ilikuwa ile juzi walipatana na kwa nani kwa Bina, si ndio?
Ndio hiyo.
Kwanza si nani ilifikia majembe.
Aliinuliwa?
Majembe aliguzwa na donde, si ndio?
Ilifikia majembe. LDS.
Alitiezi. Sasa naye kwani hapo agonge mbavu? Mbavu destroyer anagonga ama alipigwa mbao ya nini?
Zi, sasa si unajua sana nani? Ilikuwa ni ile ka chance when the window opens.
Ni ile tu neko.
Like,
Unajua kwanza ukumbuka Ruji. Ruji tukiwa wadogo walikuwa wanakaanga hivi line na line.
Sasa nilikuwa naambia tu wanapeangwa dakika moja watusiane weke machuma. Watu wa hii side na hii side.
Rugby.
Yeah.
Maumbwa hiyo nini sasa?
Sasa ndio maana hii vita ya majamaa, ndio vita budunga.
Wanaweka matusi, wanaweka
Ndio maana vita ya majamaa ili nini?
Ndio hiyo.
Iliwekewa hiyo miezi yote ndio majamaa kwanza watusiane, wahirimiliatiane, wakifika pale kwa vita.
yani ndio hii vita yani ikuwe imechacha.
Ni chacha.
Ni mbaya.
Ni mbavu.
Na nataka tu tatu. Yaani wanakushow, wase wa Rujo wanakaa hivi, wanatusiana dakika kama moja.
Eh.
Sasa wanaingia game hivi sasa filimbi ikipigwa. Sasa ni kutoa lawama.
Ndimengano na thesano.
Eh.
Tuliniita nani kasema boli kwa huko lakini watu wanapigana hapo.
Kuja hapa no.
We.
Tuwezi kwa soli peke yake huko.
Ai.
Na aim ni ball.
But sasa hakunanga hiyo.
Sai hakuna. Sai ni ile tu mnaingia tu mkiwa marules.
Majembe. Alafu majamaa walikujanga tu na majina fani, Majembe, Mbavu Destroyer.
Mm.
Inakaa script kifulani.
Kwanza hii ni watu wadai kucheki vile wanapigana.
Mbavu Destroyer.
Jamaa anamuogopa. Last time alivile alionyeshwa.
Anaona?
Huyu mbavu ile time akiwa kwa Obina, ati anataka kumpiga.
Mbavu Destroyer. Anaogopa hiyo jamaa.
Inaweza kuwa script.
Moja ngori. Sasa mimi nauliza aje?
Mm.
Sasa venye ambavyo wako on na huyu ni msee ako on.
Chimba chimba inua.
Mm.
Kutokee tu mjamaa aseme ambie saa msee kaa Majembe.
Mm.
Majembe mimi nakujenga hilo.
Mm. Upigwe.
Upigwe. Unapika una.
Aya, sasa atafanya hivyo.
Italingana na pesa ngapi?
Hiyo tena unaangalia.
Mm.
Akipiga huyu mjamaa kuna vitu zinaweza funguka ama zikose.
Ama mimi nianze training size ya kwa boxing ngori.
Utalima utii.
Na nani?
Saa hii. Oh, yani upigane nao ama uamue tu.
Nianze size kutrain.
Mm. Hiyo naweza.
Kwanza niende ile ya nataka kwenda China kutrain boxing.
Wenye sasa hii vita ikiisha.
Nikuja nikipitia kwa Bambuju.
Hii ni boxing gani?
Unaanza kuenda kwa hewa.
Bana, rada.
Napitia kwa cha cha ta ti ti.
Tunatumia hadi maji.
Cha i. Wewe ulikuwa wapi?
We.
China hapana. Hii vita imeisha.
Lakini boxing ni sport ingine noma sana. Uliona vile ilifanyia Conjestina?
Lakini ukipigwa, ukipigana.
Ah.
Ni tamu sana ukipigana.
Eh. But huwezi pigana ukose kupigwa.
Lakini
Sasa ndio shida.
Utapata tu na
utapatana na vidinga.
Tupatana tu.
maje.
Hata ukipigana ushinde bado utakuwa umepigwa.
Lakini mimi usikii naona kuna mili zingine ama space, yani kuna watu wengine wakiingia kwa sport fulani ama kufanya kitu fulani.
Mm. Mm.
Ni kama unakuanga into it. Unakuta kitu umeingiana, unaweza kuta mtu ako best man.
Eh.
Ako on mbaya.
Unaweza sikia sana, unasikia tuseme kama Mike Tyson alikuwa na win ngapi na wins ngapi?
Sijui alikuwa na ngapi? Kibao. Na najua ni mo.
Wins mingi, si ndio?
Wenzake ni mingi.
Wins ni mingi. Huyu msee ni kama yani kitu kilikuwa imeni.
Mm. Alikuwa anafaa kutengeneza hiyo sport.
Akiingia kwa match msee anakulima msee do. Ni ngumu sana umshinde.
Sasa hiyo ndio inaitwa sasa talanta sasa.
Msee ni hiyo.
Si ni kama msee kama Messi ama nani?
Hiyo sasa.
Kina Messi na kina Ronaldo.
Mm. Bana. Tupige would you rather ingine moja tukatinge. Si ndio?
Ndio ulikuwa uliza challenge. Ulikuwa uliza sijui
Udi ulada wa.
Gani?
will you rather?
Yes, nasema niulize hiyo ya mwisho alafu tufunge.
Yeah.
Ah. Would you rather have the ability to change the past or see into the future or see into the future? See into the past or change, eh? Change the past
I'll see in the future.
or see in the future.
Change the past.
Sengine ni ngumu. See in the
Juu unaona juu ukipoteza past yako, ukisahau na past yako, hata future yako itapotea.
Sikusahau. Change.
Sasa si ndio nasema, mimi nataka.
Una change past.
Sasa ndio nakwambia nataka kuchange.
Ama usee in the future.
Nataka kuchange past. Juu nikichange past ita shape future.
Oh.
Na ukiona future huwezi avoid.
Tunaweza avoid bado.
Unaweza avoid ukiona future.
But ngani better sasa?
Sasa ni kama saa hii tuseme sawa saa hii. Sasa hivi umeenda unasema hey, nikirudi miaka fulani naweza change kitu fulani.
Ah, mi heri kuchange past.
So unaenda kwa kaka unamwambia wewe usifanye hivi hapa. Fanya hivi na hivi na hivi.
Hiyo ni kusee in the future.
Sasa hii sasa unarudi nyuma.
Oh, unamwambia
Sasa tuseme
Unaenda nyuma, uko nado uko nyuma, unaenda unamwambia fanya hivi na hivi na hivi.
oh. Alafu sasa ukimwambia hivyo unangoja ifike saa hii ama saa
unampatia
Sasa
sasa inabidi sasa umerevert nyuma.
unajua ni aje, unaona ukichange kitu moja huko nyuma kidogo hivi itachange mpaka hapa.
By the way utachange vitu mob. Unachange hata utachange hata ukue hata kufanya hiyo hata ukurudi.
Niko hata siko kwa hii familia.
Lakini niulize,
Leo tena naambia ifanye hivyo.
naulize aje kaa kwa zile mamovie za kurudi past.
Aha.
Kama unarudi past, mimi nitakuwa rada. Wengine watu wakiwa na float tu life iende ama lakini
Si ati wana float, watakuwa refu yao.
So wewe ndio utarudi tu
wewe uko rada.
Wewe sasa ndio utakuja.
utachange life yako, utachange life za watu wengi sana.
Sasa lakini sasa utajikuta uko kwa dimension yenye hauko wewe.
Lakini uko rada tu.
Uko rada, uko away of wewe uko.
Juzi kama hivyo opportunities zinaweza kuwa mingi kibao.
Si uko
Sana. Wewe unazingoja tu, unajua tu vile kutaenda.
Unajua hii day kuna form inatoka.
Hivyo. Unajua, huyu jamaa anajuanga vitu zingine.
So itakuwa hii side.
Unarudi hiyo siku. Cheki.
Nakwambia na ukifika
Kama sasa wewe ni msee wa tuseme unajua kuna ile siku tuseme game, tuseme kuna game ya man, game fulani ilichezwa. Ilichezwa tuseme last, tuseme ilichezwa, unajua hata last week ni past, last week ni past.
kuna ka notebook na tu screenshot.
Unaenda unachange.
Tuseme ilichezwa last week sasa, si ndio? Sema saa tu ilichezwa, ilitoka 3 4 ndio. Sasa tuko kama leo. Unakuja sasa unarudi sasa hiyo siku.
Sio kurudi. So nini?
Unaweza change, unarudi hiyo siku.
So unaenda una kuchange nini hiyo game?
Unarudi hiyo siku, una change, unasema una change odds zako ulikuwa una bet sasa vizuri, unakula hiyo bet.
Oh, una bet sasa. Oh.
So unarudisha ni venye unataka.
Una change, unaweza change.
Tunaweza change. But see, ilikuwa na to the future. Nika hivi nione game, hii game itatoka hivi niekelee tu hivyo. But lakini tena ningoje nipite hiyo game sasa nirudi. Nione ati nirudi sasa ni change. Sina tu venye itaisha.
Unaona future, kuna una future tu.
Heri tu kuona future. Na kuona future uanze na uanze mapema.
Future hiyo ni kesho, kesho.
Ona future na iko on.
Kuona kesho hapana. Future hadi labda ni next hour,
Future si ni kesho, future si inaanza kesho.
Useme kesho.
labda ni next minute.
Si ndio? Si mimi kitu iko mbele yako ndio future, kitu yenye iko mbele yako.
Zi basi heri.
Sema iko mbele yako lakini you never know ni
Ni what
Juu sasa jana ni past.
Juu pia 10 years bado ni future.
Jana ni past. Future. 10 years mbele ni future. Bado one day mbele ni future.
Bado ni future,
Na niulize na hii msee anakuanga ameota, asikie hii kitu hai nikaa hii nishaikuwa hapa tena.
Ai, by the way,
Inaitangwaje?
Ulikuwa umeiota. Ama
unaona kitu alafu unaona niko ushaiona tena.
Deja vu. Huh? Deja vu.
unaweza explain kaa nini hiyo?
Somehow kind of connection with the dreams and
But watu wengine
Flashbacks.
reality.
wanasemanga ni
Na flashbacks.
Unaona mtu, unaona mtu ushaimuona mahali. Wewe mbona mtu ushaimuona tena?
deja vu ni ile una feel, yani hii situation inapitia sasa nishaipitia tena.
Kama hiyo ushaona kitu ushaona tena.
Nishaikuwa hapa tena. Hadi unasema hadi next mtu atasema kitu fulani, alafu huyo mzee anasema hiyo kitu fulani. Unashindwa, rada. Aje, amejua aje. As in hiyo yenye unakaa hivi unasema hii kitu ishai happen. Unafikiria huyu mzee atafanya hivi. Anafanya na sijui ai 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 ai.
No, no, no way, no way.
Mimi nakuanga connection tu utaipitia hapo. Ni ile unapewa hint. Ulipewa hint hiyo gedhaa.
Labda ulipewa hint kwa dream
Ulipewa hint hiyo gedhaa.
ama kwa soul ama kwa spirit ama
Yeah, okay. Spirit world.
Ukapewa
Dimension. I don't know, I know. Don't know, baby.
No.
hint moja.
So me personally nione future.
You know the future. Can't want to change the past.
But si future ya 1 hour, na si future ya one day. Nione future kama ya 1 year ama 2 years.
Like in month.
Ndio nakaa chini hivi nasema nataka kuona future ya January 1st to January 30. Naona. Vitu zenye sitaki, naona vitu zenye naweza nini?
Alafu unaona
Naona kutaenda hivi.
uta avoid.
By the way, sasa unajua unaweza ona future na bado huwezi avoid. Sema, hai nitakufa kesho.
Hiyo ni destiny.
Wow. Ujue tu, nitakufa kesho ni sawa tu.
Unaenda kuangalia, unaweza kuangalia 10 years unajikuta hauko.
Basi by the way, iliku change past. Lakini sasa usikii huwezi avoid. Either
Unaona ukichange past.
Sawa.
huwezi avoid kifo yani.
Unaweza change past.
Niulize, ukichange past.
Na ukikufa.
Ukichange past. Sasa tuseme kwa saa hii. Uchange past ya kitu kaa last year, si ndio? Sasa last year ikifika saa hii, si utashinda kwa loop?
What?
Last year ikifika.
Eh.
Aje.
Umechange, oh, this year ikifika, umechange last year.
Umechange last year. Oh, sasa this year ikifika sasa hii.
Sasa this year ikifika hii time urudi, si kuna kutakuwa na ka glitch ama rada.
Azi, si usha change. Tuseme last to change last week. Ama tuseme change last week Monday.
Unajua hata sasa, hata unajua hata sasa hauta change nini?
Ama ni hiyo moment ulikuwa ndo una change.
Hauta change nini? Unajua utafanya aje? Lazima ukuwe na historia ya nini yako yote. Utachange kitu moja na shape nini yako yote. Pata kushinda ukienda kuchange ati kila kitu kile. Unaona?
Hadi utaboeka bana. Kwani unaweza change mambo ngapi?
Unaweza kuja hivi, unaweza kuta hivi, unaweza kuta ukute ancestors wako walikuwa watu fiti, lakini kuna mahali moja ilipotelea. Hiyo mahali si ilipotelea ndio unaenda wapi? Unakuta maybe badala mzee afanye kitu fulani.
Unaona unabadilisha.
Angefanya hivi.
Ungefanyanga hivi.
Unaenda sasa unamcorrect afanye hivi.
Huyu bibi yako atakupiga.
Ukifanya tu hivyo, ukirudi hapa hivi past size, ukirudi sasa ni current, unapata kila kitu iko tofauti.
Lakini kurisk.
Hmm?
Wewe sijui utajipata wapi?
Au unajipata tu fiti.
Kama unajipata kweli sawa. Pende sana. Na change kila kitu.
Hmm?
Lakini sasa siwezi change vitu mob. Una change tu vitu za familia. But bado unaweza rudi hivyo na uambie mtu hivyo ashinde, huyu ni nani sasa aniambie shit. Sasa sibadilishi. Kwanza naharibu.
Ukiniburu sasa, ukipata msana kuburu, ukiniburu naenda kwenu, unapata mzee wako akiwa kadogo na mgonga mbaya.
Kwanza naharibu sasa.
Una disappear.
Bado sio kitu
Unajua, unamwambia sasa hata naweka na madha wako, nahamisha mahali wako.
unatoa. Lakini ukirudi sasa wewe ukirudi in the past unarudi.
Unamgongea madha wake. Unamgongea madha wako, unamwambia nishai kuongea madha wako hata before.
Yeah.
Lakini ukirudi in the past inakaa na kitu ingine ilikuwa na future.
Ilikuwa na future.
Kiplani, zote ziko na advantage na disadvantage. Juu ukirudi kama past, utarudi ukiwa mtoi.
No, ukianza future panic.
Si panic. But future, shida ya future ni huwezi change.
Oh, kushtuka tu.
Wewe utaona tu, ushtukange tu sema kaki.
Eh, utaiona.
Tena next week.
Usikie utakuwa rada, utakaa rada.
Utakuwa na unasema guy next week yani nitakufa shit.
Unaweza idunga.
Sasa naweza fanya nini?
Ah, unasema yani I'll be a drunkard motherfucker. I'll be a what nini, nitakuwa mwizi.
Nitakuwa nimelewa sehemu yote hii itakuwa ilifika aje.
Man, sema utakuwa man, hiyo tu ai.
Nitakuwa mwizi.
But ukiona future unaweza jaribu kuchange. Unaweza kuna zenye unaweza change.
Unaweza change, unaweza change.
Kitu nayo huwezi ondokea ni kifo juu. Kifo tuseme hata kama unaweza change the past kwa death huwezi kwa hizo zote mbili hakuna vile unaweza ondokea.
Huwezi escape death.
Yeah. So kuna vile unaweza shape ukiona future. Bana. Episode chini bana.
Yes bana.
Episode 5 bana, subscribe,
Subscribe hapo hivyo.
Jo,
like, usicomment, usicomment.
Jo tusaidiane jo. Comment, comment, comment. Fupi.
just watch.
Fupi.
Ngoja the next episode.
Wewe kwa ingine inakuja ni ngori. Sawa.
No, my mwecheche.
Ngori, ngori nakwambia.
Boy ex and one time.
Kitu ni one time, one time.
Sasa ni hivi one time, one time.
One time next week.
Federer, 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 na hiyo Federer.